Kwa hiyo ni wajibu wetu kama wanahabari kutumia kalamu zetu, kutumia akili zetu kueneza ujumbe wa Mwenyezi Mungu, ujumbe wa habari njema ya kwenda kuhubiri habari hii njema kwa kila kiumbe hapa duniani. Tumwombe Mtakatifu Paulo Mtume atujalie au atuombee tusiwe waandishi wa habari wale wa bahasha, bali tuwe kweli waandishi wa habari wa kuupeleka ujumbe wa ukweli kwa kila kiumbe. Najua changamoto mojawapo ambayo imewakumba waandishi wa habari leo, yale maadili ya uandishi wa habari tumeanza kuyaweka pembeni. Tunakimbilia habari ambazo ninajua zina bahasha basi. Kwa hiyo nikiambia kuna habari yenye bahasha, nitakwenda na nitaandika, hata kama si kitu ambacho kinalinda imani yako, kwa sababu umepewa bahasha, wewe unakuwa ni mtumwa wa bahasha. Badala ya kuandika ukweli, badala ya kusimamia imani yako, unaandika kwa sababu ya bahasha. Huo sio uandishi wa habari.